Sote tunatambua kuwa kwa hivi sasa tuko katika kipindi cha usajili. Usajili dirisha lake tayari limekwisha kufunguliwa na tayari timu zote zimekwisha kuanza harakati za kuboresha vikosi vyao kunako maeneo ambapo wanaona kuna mapungufu ama wanaona kunahitajika kuongezewa kasi ama kunahitajika kuongezewa nguvu. Sasa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa ama tetesi ambazo zimekuwa zikienea zinahusiana na Okrah pamoja na kuhusishwa kutua kunako kwenye kikosi cha wananchi Yanga Sports Club maeneo ya Twiga na Jangwani. Tetesi zinaeleza kwamba kiungo huyo wa zamani wa Simba Sports Club Augustine Okrah imeripotiwa kwamba amekwisha kukamilisha usajili wake wa kujiunga na upande wa vigogo wa Kariakoo. Hapa na wazungumzia Yanga walioko chini ya Engineer Hersi ambaye anaiongoza timu hiyo, na sasa inaelezwa kwamba tayari yuko visiwani Zanzibar, huku usajili wake kutarajiwa kutangazwa hivi punde. Tunakumbuka siku za chache za nyuma Ally Kamwe alionekana na kuzungumza kwamba wanakwenda kumkaribisha mgeni mwenyeji, wakisema kwamba kule Zanzibar wanakwenda kushusha chuma cha maana. Sasa tetesi zinaeleza ni tayari huyu si mwingine bali ni Augustine Okrah, Simba wa vita, anakwenda kutua ndani ya viunga vya Yanga Sports Club. Na tayari Okrah raia huyu wa Ghana baada ya kujiunga na Simba alifanikiwa kufunga mabao 4 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, likiwemo goli dhidi ya Yanga katika sare ya goli 1-1 kwenye dabi ya Kariakoo mnamo Oktoba 23. Sasa Okrah anahusishwa kwenda katika viunga vya Yanga Sports Club. Tuambie kwa upande wako, unaona usajili huu unakwenda kuongeza nafasi gani kwenye upande wa kiungo, ukizingatia Okrah analifahamu vyema soka la Bongo, lakini pia anawafahamu vyema watani wa jadi wa Yanga Sports Club ambao ni Simba. Na hapa ni kipindi hichi cha usajili. Nje ya swala hilo bwana, pia tetesi zinaeleza kuhusiana na Simon Happygod Msuva ambaye naye ni watu ama ni miongoni mwa wachezaji ambaye anahusishwa kurejea ndani ya timu ya Yanga. Je, kama itatokea kuwa kweli Okrah katua ndani ya viunga vya Yanga, unawapa yes ama no wasajili ama kikundi ambacho kinahusika na kufuatilia wachezaji ambao wanatarajia kuingia Yanga? Kwa maana nazungumzia, unadhani itakuwa ni moja ya scouting nzuri ambayo inakwenda kusajili ndani ya Yanga? Tuandikie maoni yako hapo chini.